Ukisikia sauti ya Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kabla ya korona kukuja mwaka wa 2016, Bwana akanitokea mwaka wa 2016, nikatazama nikaona uso wa Yesu au kuwa kama mwanadamu wa kawaida, na nikaona akitazama chini, na alikuwa amekasirika sana. Wakati ule tu nilikuwa mdogo sana, singeweza kujua maana yake nini. Kwa hivyo nikaendelea kukaa na nikaendelea kuhubiri. Nakumbuka kuna mahali nilihubiri Injili, mahali panaitwa Hazina. Nilihubiri Injili, watu wengi sana wakaokoka, wakampokea Yesu Kristo. Kumbe sikujua kwamba Bwana alikuwa ananitahadharisha kwa sababu ya ghadhabu ya korona ambayo ilikuwa inakuja. Na kwa hivyo leo hii nataka niwaambie watu wa kwamba siku zinakuja wakati ambapo utaulizia wapi nitapata Injili.